Bwana Yesu asifiwe. Nini iliwahi kutokea kwangu? Na mtumishi mmoja alikuwa ni mwinjilisti wa kanisa. Yule baba niseme alitudharau sana na mume wangu sana. Kipindi hicho tulipitia wakati mgumu sana, kwenye nyakati ngumu. Yeye ndo akawa sababu ya kutuchafua kanisani kwa kile kipindi ambacho tulikuwa tunapitia. Lakini hata kama tulikuwa tunapitia wakati mgumu na baba, hatukumwacha Yesu. Tuliendelea kumlingana Mungu, tuliendelea kumng'ang'ania Mungu, tuliendelea kumtukuza Mungu, tuliendelea kumwomba Mungu isivyokuwa kawaida. Siku moja Bwana akatufanyia jambo zito sana, jambo yani mpaka wote walishangaa wa kuamini. Yule baba alikuja nyumbani akatubu, akasema, hakika nyie ni watumishi wa Mungu, naomba mnisamehe. Yaani nyinyi ni watumishi wa Mungu. Wapendwa, ukimng'ang'ania Yesu, ukimng'ang'ania Yesu, Yesu anawaibisha maadui zako. Haleluya. Anawaibisha kabisa. Daudi akasema, nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike, kwa haki yako unifanyaje? Tunaponywa na mengi, tunaepushwa na mengi. Ni mengi sana ambayo Mungu anatuponya nayo. Lakini wewe kama mtumishi wa Mungu, endelea kumng'ang'ania Yesu wako, usimwache. Endelea kumng'ang'ania Yesu wako, usimwache. Mtumishi wa Mungu, endelea kumng'ang'ania Yesu wako, usimwache. Usikatishwe tamaa na maisha unayoyaishi sasa. Usivunjike moyo kwa hali ulionayo sasa. Hata kama unapitia katika ndoa, hata kama unapitia katika elimu, hata kama unapitia katika maisha yoyote, katika kazi, katika biashara, usimwache Yesu. Endelea kumng'ang'ania na kumshikilia. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanaangalia saa. Nilisema natamani hata dakika 20 sifike. Wangapi walikuwa wanaangalia saa? Hamjaangalia? Kumbe hata nikipiga risali zima si nitaketi hapa. Kwa sababu hamjui. Kwa sababu hamjaangalia hata muda. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimalizie sasa, nihitimishe. Bwana asifiwe. Nataka nihitimishe sasa, nimeshaangalia muda niliosimama na mpaka sasa. Tujifunze mfano huu ambao umeandikwa katika Biblia kwa habari ya mtumishi mwenzetu Bartimayo. Haya yameandikwa kwa ajili ya kutusaidia sisi na kutuonya sisi na kutufundisha sisi. Amen. Kwa vile ambavyo yameandikwa kwa ajili ya kutufundisha, tuyashikilie, tuyashikilie, tusiache. Tuendelee kumng'ang'ania Yesu hata katika mapito, hata katika majaribu. Ninaelewa kuna mwingine unaweza ukapitia jambo zito sana ambalo kwa akili za kibinadamu inaweza ikawa ni ngumu kabisa. Unasema yani, kwa hili hivi kweli mimi nitatoboa hapa? Hivi kweli mimi hili nitatoka? Hivi kweli jambo hili kweli kweli? Hivi mimi na umri huu mimi nitaoa? Hivi kweli mimi umri huu kweli nitaolewa? Hivi kweli mimi nitapata mume kweli anayetoka kwa Bwana au mke anayetoka kwa Bwana? Kwa akili zako unaweza ukaona haiwezekani, lakini ukiendelea kumng'ang'ania Yesu, ukiendelea kuomba maombi ya kumng'ang'ania Mungu, inawezekana katika jina la Yesu. Mungu Naomba tusimame. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Mimi ni mtumishi wako. Niko imani mwako. Naomba unisaidie.